Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, unaambiwa kwamba kufanya kazi moja na mpenzi wako sometimes naletaga vibe fulani hivi katika kazi, na wakati mwingine mnasapotiana sana.
Mm. Mm.
Imagine kama wewe ukiwa mwimbaji alafu mume wako pia ni mwimbaji, na maana kuna baadhi ya vitu ambavyo mtakuwa mnasaidiana, hata mkiwa on bed mnakuwa mnaelekezana.
Eh. Kwenye kuandikiana hivi.
Kuna goma ambalo utasikia mume wako analitengeneza, unamwambia ah, mi naona kama ili ukinipa mi nitafanya unyama sana, na kwa sababu ni mmeo atasema basi achukua hiyo, mi naandika nyingine.
Eh. Eh. Au saa ingine ukiwa unaandika unaambia kwa nini hapa hili neno usiweke neno fulani mradi tupate kitu fulani.
Okay, yani mnakuwa mnabadilisha na mawazo fulani hivi eh?
Eh, ndio.
Inakusaidia sana. Na kwa kweli ndoa nyingi au wapenzi wengi ambao wamependana au wameoana wanamuziki wawili, mara nyingi wakifanya kazi zao huwa zinaenda mbali sana.
Mm.
Ndio maana tunaona kwa Pabongo na Vikenzo wanatishaga sana wakifanya kolabo zao, yani wakifanya ngoma zozote, iwe ni kolabo au wafanye wao wenyewe, ngoma zao huwa zinaenda sana sana sana, kwa sababu kwanza wana chemistry nzuri, alafu kila mmoja yuko full package na wanakuwa watu ambao wanashirikiana katika kila jambo kwenye muziki wao.
Eh. Eh. Zinaenda sana. Mm.
Lakini vile vile mtu mwingine ambaye amefanikiwa katika ile jambo kwa 100% for me ninavyoona ni rapper Billnass.
Eh. Mm. Mm. Bilnenga.
Hivi Billnass ni rapper au ni mwimbaji tu kawaida?
Rapa yule rapa.
Ni rapper eh? Tumemjua kwa magoma yake fulani hivi ya hip hop hip hop eh?
Eh. Lakini uzuri ana nini? Ana cover kote kote.
Anafanya kote. Anaweza kakaa pia kwenye kuimba bongo flavor au akafanya hip hop, au sio eh?
Kote kote. Wanaita multipurpose. Kokote anakaa.
Ah, kwa hiyo yule ni anapiga pande zote.
Kuimba anaimba, ama piano anaingia kokote pale.
Ah, okay. Na amefanya mia mapiano fulani hivi mikubwa sana hapa nchini.
Mm.
Nadhani katika zile top 5 ya mapiano ambazo zimetisha sana zaidi kwa 2024 huwezi kuacha magoma ya Billnass.
Mm.
Ana magoma kama mawili hivi. Ile alofanya na Marioo ilikuwa mwaka jana eh?
Mwaka jana ile naomba hela yangu maokoto.
Okay. Ile Maokoto ile.
Eh.
Lakini pia ukizingatia Maboss ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi inaua kinoma noma.
Ah.
Mitaani inasikika sana huko kwenye vituo vya radios na TV, lakini pia kwenye mabaa ni noma kwelikweli.
Mm.
Sasa bwana, Billnass anajivunia kuwa na mke ambaye anafanya naye kazi moja.
Mm. Mm.
Yaani anajivunia sana kuwa na Nandy ambaye Nandy ni mwimbaji na Billnass pia namna na yeye pia ni mwimbaji, anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakipata kupitia mke wake. Na unajua Nandy ni mke kabisa halali wa Billnass.
Eh.
Sio tena swala la kwamba mahusiano na nini sijui wale, sio masuala ya boyfriend hapo.
So boyfriend na girlfriend. Mm.
Tunazungumzia ndoa.
Mm.
Wanandoa kabisa, ndoa yao imeenda vizuri, kila kitu fresh, na sasa hivi wamebarikiwa mtoto mmoja.
Mm.
Lakini sasa Nandy alikuwa na show, nadhani ilikuwa ni jana, alikuwa na show kule Kenya eh.
Eh. Jana Kenya 254.
Alienda Kenya akaenda kufanya show, na show ilikuwa ya kibabe sana. Kama unavyomjua Nandy ni moja kati ya mwanadada ambaye ni komando kweli kweli.
Ah, aliua.
Akipanda kwenye jukwaa anawakilisha vizuri nchi. Kwa hiyo alifanya show moja babu kubwa.
Eh.
Sasa katika kufanya show yake, nadhani ilikuwa ni mwishoni mwishoni, akaperform ngoma ya Maboss ya mume wake Billnass eh?
Mm. Mabosi. Mm.
Akaperform Maboss licha ya kwamba hakuiperform kwa ukubwa ule, lakini aliperform kama kushow love kwa mume wake na kuambia Wakenya kwamba mjue baba la baba ameachia goma linaitwa Maboss, kwa hiyo mnaweza kwenda kustream, kusikiliza na kudownload pia.
Mm. Mm.
Itakuwa noma sana, itakuwa vizuri zaidi.
Eh.
Sasa baada ya yeye kuplay hiyo ile kuplay hiyo ngoma pale kwenye jukwaa, mume wake bwana amechukua ile clip ambayo inamuonesha mkewe akishow love kwa ngoma yake ya Maboss on stage.
Mm.
Ameichukua Billnass akaposti kupitia Instagram page yake jioni ya leo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hiyo posti na dakika 23 kwenye Instagram.
Yeah.
Alichofanya yeye aliandika hivi, Billnass aliandika hivi, hii sasa ndo caption: ukiwa na mke supportive na mwenye upendo, sina mengi ya kumwomba Mungu zaidi ya kunitunzia ndoa yangu na kuibariki familia yangu. Nakupenda sana Mama Naya Official Nandy, hongera kwa kupiga sold out.
Mm.
Nikutakie hongera kwa kupiga sold out Kenya. Wakenya wana upendo sana.
Mm.
Sijui nikutafutie mdogo wake Naya huko, akacheka. Tuwe na ndugu wa Kenya.
Ndugu.
By the way, Mbosso Mabos link on my bio.
Mm. Mm.
Akamtagi hapo DJ ambaye alihusika kwenye hiyo show ya mkewe alofanya kule nchini Kenya. So hicho ndicho ambacho ameandika Billnass kupitia Instagram, huku akiwa ameshare na video ya performance ya mkewe kwenye stage.
Chekena. Mm.
Lakini vile vile aliandika hapa kwenye comment, aliandika kwenye Nandy alikuja aka comment, kumradhi.
Eh.
Nandy alikuja hapa aka comment, unaamu umeamka kipara kimeota nywele, Alafu akamtagi Billnass.
Na hiyo ndo moja ya watu wengi wameipenda hiyo comment kwa sababu yani kwa nini kipara kiote, kwa nini kipara kiote nywele?
Hiyo comment eh?
Kwa sababu ya kutafuta huyu mtoto Kenya.
Wewe unadhani kwa nini? Ndio.
Ila ndo hivyo kidini, kwa dini yao hawaruhusu.
Hawaruhusu eh?
Labda huyo mtoto aongeze kwa Nandy tena.
Lakini kama ingekuwa kwamba alioa zake kwa dini yenu ingekuwa unyama.
Lakini kuna ingekuwa unyama, yani angekuwa kuna namba 3 nyuma zingekuwa zinasoma. Lakini kuna kitu kimoja alivyoongea hii point, kuna kitu nimekiona pia kwa mashabiki wamekuwa sana wakihoji. Unajua wiki kadhaa nyuma tulikuwa tunamshtumu, sijui ni wanaita kushtumu,
Sio hata kushtuma, yani zilikuwa skendo.
tetesi kwamba Nandy ni mjamzito, na tuliona Billnass akishare kwenye Insta story yake pale anashika shika tumbo nini, alafu na huku Nandy mwenyewe akawa anajirekodi nyimbo yake alofanya na Yami ile, huku anashika shika tumbo na tumbo lilikuwa limejaa, yani ukiangalia kwa haraka haraka unasema humu ndani kuna kitoto.
Ndio. Ni mjamzito, ana ujauzito mwingine. Ndio. Sawa. Mithili ya kama ana mimba hivi. Okay.
Lakini sasa kitu ambacho kimewashangaza watu jana ni kuona yupo flat, na ukiangalia ile nguo pia alovaa imembana,
Lakini nimeona peji zingine za udaku zimeshare ile picha kama eti ni kama amefunga sana hivi, yani ni kama amevaa kile mnaita nini kile mkanda ule, eti kinamna kama amefunga mkanda hivi sana ili isionekane.
wanaita mkanda.
Hivyo umezoom zile picha kweli?
Kuna hali sijaielewa. Mjamzito anavaje mkanda?
Sasa inawezekana mimba ikawa bado ni changa.
Hapana, sio kwa lile tumbo lilivyokuwa linaonekana. Hebu ile video uliangalia vizuri, ile ya tumbo ile uliangalia vizuri?
Mimi sijaiangalia vizuri kivile.
Mimi ile video mimi nimeangalia. Labda sijui au utakuwa kwa sababu wengine walikuwa wanadai kwamba ile tumbo ni la nyuma.
Sawa.
Lakini kama la nyuma, mbona anacheza muziki ambao ameutoa juzi? Au muziki ulirekodiwa kabla?
Lakini si unajua wasanii sometimes wanakuwaga na record nyimbo zinakaa ndani kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ile mimba ni ya Naya, sio ya mtoto anayekuja.
Sasa hilo swali mimi sijui naweza kulijibuje, lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo alivyotusanua mzee baba Billnass kupitia Instagram. Anajivunia sana kuwa na mkewe Nandy, na kitu pekee anachoomba sasa hivi kwa Mwenyezi Mungu ni kuzidi kuibariki ndoa yake, kuwafanya wawe na nguvu zaidi, upendo uzidi kuimarika, ili jamaa kama vipi azeeke na mkewe Nandy asije kutokea.
Ndio.
Unajua ndoa za mastaa pia sometimes yanakuaga na mambo mengi. Star pekee ambaye naona sasa hivi ametoboa kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu ni Jay-Z. Naona na muda mrefu sana na Beyonce, lakini pia ukija hapa Akon na Real naona wako vizuri sana.
Wale hawajaoana.
Hawajaoana eh? Inawezekana mpiga za mkeka, utajuaje?
Hawajaoana wale. Hamna cha. Yaani wapiga cha mkeka si hata tusijue. Hapana bwana.
Mbona tumesikia leo Kusa eti ameoa tokea mwaka jana, afu ulikuwa hujui.
Kusa anaweza nikaamini kwa sababu unajua Waislamu hatuna mambo mengi. Waislamu hatuna mambo mengi sijui nini.
Kwani wale sio Waislamu eh?
Kusa Muislamu na Aunty Ezekiel ni Muislamu pia.
Wale sio Waislamu wale na Vikenzo.
Wale sio Waislamu. Wale Wakristo wale.
Bwana, hiyo ndio story ambayo tumeona tukusanue jioni leo kutoka kwa mtu mzima mafioso Billnass Msela. Kwa hiyo kama bado ulikuwa hujalisanukia hilo, ni vyema zaidi ujue hivyo alivyozungumza Billnass kupitia akaunti yake ya Instagram. Nikombe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ni good zaidi ukisubscribe ili tuwe pamoja kupeana updates mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.